Amen.
Na wema wa Bwana wakapata kutawala katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake nikawa nikifundisha siku ya Sunday, neno kama nikituambia mahali pale aliyokusudia Mungu litapata kutendeka ama kutimia. Haleluya.
Amen.
Na makusudio ya Mungu katika maisha yetu haiwezi zuiliwa na mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na Mungu mwenyewe mahali pale ako na uwezo wa kutenda makusudio yake katika maisha ya mwanadamu. Na ndiposa Yesu Kristo akawaambia wanafunzi wake wanapoomba wao wanakisema, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje. Haleluya.
Amen.
Na mapenzi yako yatendeke katika maisha yetu kama vile inavyotendeka kule mbinguni. Haleluya.
Amen.
So ni vizuri sana kila wakati kuachilia mapenzi ya Bwana yakapate kufanya kazi katika maisha yako, ama ufalme wa Mungu ukapate kufanya kazi katika roho yako. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake wakati unaporuhusu ufalme wa Mungu utawale katika moyo wako, ni mbingu huanga zina take over katika maisha yako. Haleluya. Na kama vile wanavyotenda kule mbinguni, hivyo ndivyo wanga inatendea katika maisha yako.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen. Amen.
Na kwa hivyo mahali pale fungua roho yako na ukapate kuachilia moyo wako. Waje Yesu peke yake akapate kuwa the king in your heart, akapate kuwa ndiye mfalme katika roho yako. Yesu akapate kuwa mfalme katika maisha yako. Yesu akapate kuwa mfalme katika nyumba lako. Haleluya.
Amen.
Yesu akampa nafasi ya kutawala. Wakati Yesu anapotawala mahali pale, wanga anatawala na mbingu zake, anawanga anasuka na malaika, anasuka Roho Mtakatifu, anasuka na Mungu Baba, wanafanya makao ndani yako. Haleluya. Na wakati wanaofanya makao ndani yako mahali pale, ndiposa alipowaambia wanafunzi wake mahali pale, yeye ndiye mzabibu wa kweli, nasi tu matawi, naye Baba yake ni mkulima.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati Baba anapokuja kulima ama kupalilia ile mzabibu, akatuambia kana kwamba ile tawi ambalo alizai yule Baba ulikata na kulifunga na kulielekeza ule motoni. Haleluya. Na zile tawi zinazozaa Baba wantu wa mbinguni wanga anazisafisha, wanga anazitakasa zikapate kuzaa zaidi, zikapate kuongezeka, zikapate kuwa na mamlaka zaidi.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Hivyo mahali pale ufalme wake unapanuka, unanawiri. Bwana apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Sasa akasema, na kadhalika na sisi hatuwezi kufanya lolote pasipo kukaa tukiwa tumeunganika na Yesu Kristo.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Mpaka mahali pale unganishe maisha yako na Yesu Kristo, ili maisha yako kapate kufaulu na kapate kufanikiwa, kapate kuendelea, ikapate kuwa na matunda na ikapate kuwa na baraka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Maanake baraka za kweli zinatokana na kwa Mungu Mwenyezi. Hautapata baraka kwa mwanadamu, hautapata baraka kwa dunia. Haleluya.
Amen.
Lakini baraka zile za kudumu milele na milele utazipata katika ufalme wa Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ndiposa Paulo akaambia Wagalatia tukapate kuinua macho yetu na kutazama kule juu, mahali tumeinua ufalme, mahali kumefichwa baraka zetu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Tukapata kutoa macho yetu hapa duniani, maanake hapa duniani hatuna makao, hapa duniani hatuna akiba.
Amen.
Akiba yetu imewekwa kule mbinguni, mahali nundu na mahali zile takataka hazifikii.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
They can't haribu baraka zetu pale mbinguni, maanake zile baraka zimelindwa na malaika, zimelindwa mahali pale na utukufu wa Bwana, zimelindwa mahali pale na uwepo wa Bwana usiku na mchana, na zile baraka ziko na uzima ndani yake.
Amen.
Haleluya. Lakini baraka za hapa duniani wanga zinakufa, wanga mahali pale zinaisha, wanga mahali pale zinakatika.
Amen. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kumbali Yesu Kristo asafishe roho yako, kumbali Yesu asafishe mawazo yako, kumbali Yesu akapate kusafisha maisha yako, ili ukapate kuwa na kufanikiwa na kunawiri wakati wa usiku na hata wakati wa mchana.
Amen. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na ukisoma mstari wa 14 hapo katika hiyo Yohana akasema, sasa mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakae ndani yangu, ndani yenu, nanyi ombeni lolote mtakalo, nanyi mtapewa kwa ajili ya jina langu.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Naanza litaja manake limeingia katika kinywa, manake wanga sipambishia na roho vile anavyoongea. Haleluya.
Amen.
Katika Yohana Mtakatifu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Katika Yohana 15 ikasema mstari wa 7, mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, watu wayakusanya kuyakanyaga motoni yakateketea. Nyinyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo, nanyi mtatendewa. Hivyo tukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Mstari wa 16 akasema, si nyinyi mlionichagua mimi, bali mimi niliwachagua nyinyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombapo Baba kwa jina langu akapate kuwapeni.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lolote mahali pale mliombapo Baba Kwa jina langu akapate kuendelea kuyapokea.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maanake ni Yesu Kristo alituchagua.
Mm.
Sisi tuliochagua Yesu Kristo, yeye ndiye alituchagua na mpaka kutuchagua akatufanya, akatupa the power and the authority ya kwenda kuzaa na tukapata kulijaza nchi, tukapata kupanua ufalme wake. Haleluya.
Amen.
Tukapata kufanya ufalme wake apate kuenea katika maeneo yote maisha ya dunia. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akasema tukiyasha kuyafanya yale. Sasa omba utakalo kwa jina lake Yesu Kristo, naye Baba mbinguni atakutendea.
Mm.
Atakuwa mwaminifu kwa kila ombi na kila neno utakalo litamka ukiwa katika uwepo wake. Bwana Yesu apewe sifa. So jipe moyo asubuhi ya leo mahali pale ukijua umeshapewa jina kubwa.
Amen.
Methali anasema jina la Mungu ni ngome kwa wale mahali pale waliokimbilia. Wanapolitaja jina la Yesu Kristo mahali pale kuzimu kunatetemeka. Kule kuzimu kuna waka moto, kule baharini kuna wakanga moto.
Yes.
Wakati unapotaja jina la Yesu Kristo, nikaambia watu siku ya jana mahali pale makaburi yalifunuka. Miili ya watakatifu mahali pale ikachomoka ikatoka. Haleluya.
Amen.
Maanake mahali pale kuzimu hapanguweza kuweka wale watakatifu. Maanake Yesu alishuka kule na akapeleka uhai, akapeleka uzima. Wakaanza kuinuka na wakaanza kutembea pamoja na Yesu Kristo. Wakaanza kutangaza habari njema, wakaanza kutangaza matendo ya Yesu Kristo. Bwana apewe sifa. So ni vyema kila wakati uunganishe maisha yako na Yesu Kristo.
Amen.
Wacha kuunganisha maisha yako mahali pale na watu wa dunia.
Ndio.
Maanake watu wa dunia mahali pale hawatakusaidia. Haleluya.
Yes. Amen.
Lakini Yesu Kristo mahali pale atakusaidia wakati wa usiku na wakati wa mchana.
Amen.
Umwitao mahali pale atakuitika.
Yes.
Unapomlilia mahali pale atakupangusa machozi. Bwana apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake ni Ebeneza na hakuna aliye kama yeye. Kwa hivyo si wale mahali pale Jehova na akusafishe, Jehova na akutakase. Jehova atakase kazi yako usiku na mchana, atakase hii familia, akapate kutakasa watoto wako.
Amen.
Mungu atakase hata mume wako na mke wako. Haleluya.
Amen.
Akapata kutakasa jamii yenu mahali pale, ili baraka zake zikazidi kuenea, baraka zake zikazidi kuendelea mahali pale na kupanua na kuongezeka wakati wa usiku hata wakati wa mchana.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Maanake Yesu akangi mahali kuna takataka, na ndiposa amesema ile tawi mahali pale alizai bambo ulikata na linakusanywa na kutupwa katikati ya moto kapata kuteketea.
Ndio. Ndio.
Maanake mahali pale alina maana. Haleluya.
Amen.
Amen.
Lakini kwa zile tawi zinazozaa ambapo nazitakasisha na zisafisha zikapate kuzaana zaidi, zikapate kuwa na matunda. Na ndiposa Yesu akatuambia tukapata kuzaa matunda ya kudumu, matunda ya kukaa milele na milele, sio matunda mahali pale ya kufika mwisho.
Ndio. Ndio.
Haleluya. Bwana nakutakase siku ya leo, na akatakase moyo wako.
Amen. Yes.
Yes.
Jehova atakase kinywa chako siku ya leo, na akapate kutakasa mavazi yako na kuvika mavazi mapya ambao ni mavazi ya utukufu, ili ukapate kung'aa katika ufalme wake.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Amen.
Maanake the more unang'aa katika ufalme wa Jehova, hivyo ndivyo unazidi kuhesabiwa mema ya Bwana, unazidi kuhesabiwa baraka za Bwana, unazidi kuhesabiwa kibali cha Bwana kinakaa juu yako wakati wa usiku na wakati wa mchana.
Ndio. Yes. Ndio.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Mfalme, not mfalme, Joshua kuhani mkuu akaambiwa na malaika wa Mungu, ukienda mbele za Bwana katika haki na kweli, ukifuata mwongozo wake, Bwana apewe sifa, naye
Amen.
Amen.
atakujalia kusimama katika nyumba lake takatifu, katika madhabahu matakatifu, pamoja na wale watakatifu wengine, ili mkapate kulisifu na kulitukuza jina lake Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mungu akaambia Ibrahimu mtumishi wake, ukienda katika mwongozo wangu bila kuenda kulia na kushoto, haleluya, ndipo
Amen.
Amen.
agano langu kati yangu na wewe litakuwa ni agano la milele na milele, ya kwamba nitakuwa mimi ni Mungu wako na utakuwa wewe ni mtoto wangu.
Ndio.
Bwana apewe sifa. Na
Amen.
Amen.
nitakubariki pamoja na watoto wako na uzao wa watoto wako, kizazi mpaka kizazi.
Mm.
Ile agano mahali pale haitavunjika, ile agano mahali pale litakuwa ni agano la milele na milele. Haleluya.
Amen.
Amen.
So wakati unapotembea katika mwongozo wa Jehova, wakati unapotembea katika sauti ya Jehova, wakati unaposhika sauti ya Jehova, haleluya, naye anakuanga pale akapate kumtumikia ile agano ya kwamba atakuwa ni Mungu wako, atakuwa ni baba yako, atakuwa ni msaada wako wakati usiku na wakati wa mchana.
Amen. Ndio.
Haleluya. Na
Amen.
Amen.
ndiposa akatuambia hakuna chochote kitatutenganisha na upendo wake.
Yes.
Atakuwa pale wakati wa dhiki, wakati wa taabu, wakati wa shida, wakati wa kuachwa, ili akapata kutufariji, ili akapata kututia nguvu, ili akapata kutubariki, ili akapata kutuvia mavazi mapya, mavazi ya baraka. Kwa sababu sifa.
Yes.
Kwa hivyo
Amen.
Amen.
ukiwa ndani ya Yesu usije ukaongopa, maanake Mungu anakushika na mkono wa kuume, na anasema kwa mkono wake atakuthibitisha, kwa mkono wake atakujenga, kwa mkono wake atakusimamisha, kwa mkono wa Jehova ni pale atakubariki.
Amen. Ndio. Yes.
Bwana apewe sifa. Na
Amen.
Amen.
sifa zake zitadumu kinywani mwako vile zilivyodumu katika kinywa cha Daudi.
Amen.
Maanake Daudi alipothibitishwa katika mwamba uliokuwa imara,
Yes.
Ndio.
Mungu alitia wimbo mpya ndani ya kinywa chake ambao ni wimbo wa kumsifu Mungu wetu wa Israeli. Haleluya. Daudi
Amen.
Amen.
akatembea akasema, Mungu anaishi, Mungu anatenda, Mungu anaokoa, Mungu anabariki, Mungu anafungua, Mungu anatetea.
Mm. Mm.
Ndio.
Haleluya. Daudi mahali pale hakunyamaza.
Amen.
Usikubali unyamazishwe na hali, ukose
Yes.
Mm.
kutangaza injili ya Jehova. Mungu amesema habari hizi za ufalme Wake habari njema zitahubiriwa mpaka mwisho wa dahari.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Hakuna mahali zitafika mwisho, hakuna mahali zitakatika mpaka Yesu Kristo akapate kulitia kanisa lake.
Mm. Yes.
Haleluya!
Amen.
Sasa nakuombea siku ya leo ukapate kuambatana na Yesu Kristo, na ukisha ambatana na Mungu Mwenyezi, naye Mungu mahali pale atakukumbukia.
Mm.
Sasa omba lolote utakalo, nalo utaenda kulipokea katika jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kama ni uponyaji, mwambie Jehova nahitaji uponyaji, yeye atatia uponyaji katika mwili wako.
Amen.
Kama ni uzima, mwambie nahitaji uzima, na ule uzima utaenda kuingia ndani yako.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa. Kama ni pesa ulikuwa unahitaji, mwambie Jehova nahitaji pesa, na zile fedha ataenda kuzitia katika mikono yako.
Amen. Yes.
Haleluya. Kama ni mali, mwambie Jehova nahitaji mali, na ile mali ataenda kutia katika mikono yako.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama ni pale ni mambo ulikuwa unahitaji katika nyumba lako ama katika maisha yako mahali pale, mwambie Jehova niko mbele yako mimi mtoto wako.
Mm.
Haleluya.
Amen. Amen.
Tazama ninahitaji hiki. Yeye ni mwaminifu mahali pale. Yesu anasema kama baba wa dunia ako na uwezo wa kumpea mtoto mkate akimwomba mkate, hawezi kumpa mahali pale mawe, ama akiomba samaki hawezi kumpea nyoka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Kadhalika baba yetu wa mbinguni mahali pale mwaminifu. Ukimwomba mkate mahali pale atakupea mkate. Haleluya.
Amen.
Ukimwomba ngari atakupea ngari. Ukimwomba uzima atatia uzima ndani yako na maisha yako itaendelea katika jina la Yesu Kristo.
Mm.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na atende.
Na useme amen.
Amen.
Nataka nisome hii neno ili nikapate kuomba, na ninajua Jehova ataenda kuintervene katika jina la Yesu Kristo. Kama vile Roho wa Bwana alivyokuwa akiniongoza. Ninasoma mistari kama mitano peke yake. Na ninajua neema ambayo itakubeba katika jina la Yesu Kristo. Nasoma kifungu cha 12 Kumbukumbu ya Torati. Kitabu cha Kumbukumbu ya Torati, kifungu cha 12, mstari unaanzia mahali pale ni mstari wa 29 na nikamalizie na 32 na niruke niende 13 na nikapata kusoma mstari wa 4 peke yake, na najua Mungu atakubariki. Haleluya. Hii neno ni kwa ajili yako na ni kwa ajili ya nyumba lako, kwa ajili ya watoto wako na ni kwa ajili mahali pale ya watoto wako wanaokuja. Haleluya. Litakuwa ni kumbukumbu, ndio inaitwa kumbukumbu ya Torati. Haleluya.
Amen.
Kumbukumbu ya Torati mahali pale ni zile sheria zinarudiwa tena ili zikapata kukaa katika moyo wako, zikapata kuja katika mawazo yako, zikapata kutembea pamoja na wewe wakati wa usiku na wakati wa mchana. Haleluya.
Amen.
Nimekwambia kwa Mungu hakuna usiku na hakuna mchana. Maana Yesu Kristo aliyovaa mbinguni amekuwa ndiye taa, ndiye nuru. Wanga anaangazia watu wake. Haleluya.
Amen.
Hawahitaji mwezi na hawahitaji jua, hawahitaji mahali pale taa ya stima ya Kenya Power. Haleluya.
Amen.
Sasa Bwana Mungu wako atakapo yaondolea mbali hayo mataifa mbele yako huko uingiako kuyamiliki, nawe ukatoa na kuishi katika nchi yao, ujiangalie usije ukanaswa ukawafuata wakiisha kuangamizwa mbele yako, wala usije ukauza habari za miungu yao, ukisema mataifa haya waitumikiaji miungu yao, nami nafanya hivyo. Usimtende kama hayo Bwana Mungu wako, kwani kila yaliyo machukizo kwa Bwana ayachukiayo yeye wamefanyia miungu yao. Kwa maana hata wana wao na binti zao huiteketezea hiyo miungu yao ndani ya moto. Neno lolote nililowaagiza lizingatieni, usizidisheni wala usilipunguze. Mstari wa 4 kifungu cha 13. Tembeeni kwa kumfuata Bwana Mungu wenu, mcheni na kushika maagizo yake na kusikia sauti yake, nanyi mtumikieni na kushikamana pamoja na yeye.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa hii ni Mungu alizungumza na Musa kwa ajili ya wana Israeli. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akawaambia sasa ninaonyesha katika nchi ya ahadi, katika nchi ya baraka. Nchi ya iliyokuwa na asali, iliyokuwa na maziwa, iliyokuwa na matunda mazuri, ilikuwa mahali pana utajiri. Haleluya.
Amen.
Akawaambia kwa ile nchi kulikuwa na watu walikuwa wanaitwa Wakanaani. Wale Wakanaani watu wenye hawakuwa wanamjua Mungu wa Israeli. Wenye walikuwa wamejifunza kuabudu miungu ya kigeni, miungu mahali pale ya watu wa mataifa. Walikuwa wananamia miungu ya wachawi na waganga, miungu ya majini na mazingaunga, miungu mahali pale za Illuminati na miungu ya kigeni.
Mm.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Sasa Mungu akamwambia mwenyewe katika ile nchi mahali pale msiingie na mmoja na wao, wala msifanye ibada pamoja na wao, wala msije mkashirikiana pamoja na wao. Bwana apewe sifa.
Amen.
Wala msiose binti zenu na watoto wenu mahali pale wakapata kuoana, maanake watawabadilisha mwache kuniabudu Mungu wa kweli. Haleluya. Na mtakapofanya hivi, akawaambia ndivyo hasira yangu Waka juu yenu, nami nitawaacha ili yale mataifa yakawapate kuwatesa.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Lakini mkiwa na hali ya kujitenga na kuniinulia madhabahu na kunitumikia Mungu peke yake, Mungu wa Israeli niliyowatoa kule nje katika nchi ya Misri, iliyo nchi iliyokuwa na utumwa, iliyokuwa na vita na kizazi na kazi nzito. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nami nitakuwa ni Mungu wenu, nitakuwa ni baba yenu, nitawabariki. Haleluya.
Amen.
Nitawakusa, nitawazidisha, nitawainua, nitawafanya mkapate kuwa watu wengi, mtakuwa na hali ya kuongezeka. Bwana apewe sifa.
Amen.
Nanyi mtakuwa na uwezo wa kumiliki hii nchi niliyoingiza, mkapate kuimiliki. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Mtaenda kuitawala wakati wa usiku na wakati wa mchana. Na hiyo itaenda kutendeka, akasema mtakapotembea katika sheria zangu, mtakapotembea katika mwongozo wangu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Mtakaposikia sauti yangu na kutii sauti yangu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Hapo nitakuwa mimi ni Mungu wenu, nitawabariki na mniombapo nitawatendea. Haleluya. Na
Amen.
Amen.
ndiposa mstari wa Kifungu cha 13 mstari wa 4 akasema tukapate kumfuata Mungu wetu peke yake. Haleluya.
Amen.
Tukapate kutembea katika njia zake peke yake, tukapate kushika mausia yake peke yake. Haleluya.
Amen.
Naye mahali pale tukishashikamana moja na yeye, vile Yesu ametuambia yeye ndiye mzabibu wa kweli, nasi tu matawi. Ile tawi haliwezi kuzaa lisipodumu katika mzabibu. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Nasi tukikaa ndani ya Yesu na Yesu akae ndani yetu, tutakaa mahali pale kwa tumeshikamana pamoja, tutakuwa kitu kimoja. Hivyo mahali pale tunalolitenda litafaulu, litafanikiwa. Haleluya.
Amen.
Maanake Mungu akae ndani yetu atatupa uwezo wa kufanikisha. Mungu akae ndani yetu atatupa uwezo wa kupanuka na kunawiri. Mungu aliye ndani yetu atatupa uwezo mahali pale ya kuzaana.
Amen.
Mungu akae ndani yetu mahali pale atatupa ile roho iko na uzima ndani yake, na chochote wafanyacho mahali pale kitafaulu, kitafanikiwa.
Amen. Ndio.
Na huyu nasema anayemtegemea Mwenyezi Mungu ni kama ule mti uliopandwa kando kando ya mto.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mizizi yake inaenea katika ule mto mahali pale, wala ule mti haunyauki. Hata wakati wa hiari, wakati wa jua mahali pale, ule mti unakuanga ni mbichi kila wakati, na unakuanga na matunda kila wakati, Mungu mwenye kupata matunda. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Kadhalika nasi kumefananishwa hivi, tunamtegemea Bwana, tunamcha Bwana wakati wa usiku na wakati wa mchana. Haleluya. Hata wakati wa kiangazi, wakati wa jua mahali pale hatutakuwa na kukaukiwa, hatutakuwa
Amen.
Amen.
mahali pale na kunyaukiwa. Anasema tutakuwa na umbichi, hatutakosa matunda ndani yetu, hatutakosa baraka ndani yetu.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Yes.
Wale wanaomtegemea Jehova, wale wamekaa mahali pale wameunganika na Yesu Kristo, wale wameunganika mahali pale na injili ya Yesu Kristo, wale wameunganika na sauti ya Yesu Kristo, wanaotii ile sauti na kuendelea ile sauti, Mungu anasema atakuwa ni Mungu wao, atakuwa ni baba yao, mahali pale hata waachilia.
Amen. Yes. Yo. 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 Yes. Yo.
Nami nakuombea siku ya leo, vile umeshikamana na Jehova, Jehova atembee na wewe na atembee na nyumba lako.
Yes.
Yes.
Mungu atembee na watoto wako na atembee na kazi ya mikono yako. Na wakati Mungu anapotembea na wewe, ukapokea roho ya kufaulu,
Yes.
Yo.
ukapokea roho ya kufanikiwa na kunawiri, ukapokea roho ya kuongezeka na kukaa na baraka za Bwana, na zile baraka zikapata kuwa ni baraka za kukaa milele na milele.
Yo. Yes.
Na useme
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asifiwe na
Haleluya. Wale wameambatana na Jehova Mungu Mwenyezi, wale wameshikamana na Mungu Mwenyezi mahali pale,
Amen.
Ndio.
watakuwa kitu kimoja. Haleluya.
Amen.
Amen.
Wataishi mahali pale katika wameunganika na uzima, wakiwa
Ndio.
Yes.
wameunganika mahali pale ya Roho Mtakatifu. Bwana apewe sifa. Naye
Amen.
Amen.
Mungu mahali pale atawaendesha katika njia zake, atawaendesha katika mwongozo wake, na ataenda kutimiza agano lake ya kwamba mahali pale atawaachilia, atawalinda na atawabariki na atawatetea na atawajalia neema na kibali chake hata
Yo. Amen. Yes. Ndio.
Amen.
katikati ya nchi walio hai. Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Hakuna mahali Mungu atakupungukia.
Yes.
Daudi akasema katika Daudi safari ya Daudi kitabu cha Zaburi 1 mahali pale mstari wa 6. Haleluya.
Amen.
Ukianzia 1 nasema amebarikiwa. Ndio mwenzako amebarikiwa.
Amebarikiwa
Amebarikiwa
Yule mtu asiyokwenda
yule mtu asiyokwenda
yule mtu asiyekwenda
katika njia ya wakosaji,
katika
katika njia ya wakosaji
wala hakuketi katikati ya baraza ya wenye mizaha, bali utafakari sheria ya Bwana wakati wa usiku na wakati wa mchana.
mchana.
Amen.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Sasa hapo chini nasema njia zake zitakuwa mbele macho, zitakuwa wazi mbele ya macho ya Mwenyezi Mungu, hazitapotea.
Amen.
Lakini njia za watenda dhambi zitapotea.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Amen.
Sasa yule mtu mahali pale ameunganika na yule mtu wa uzima ambaye ni Yesu Kristo. Daudi amesema na lolote atendalo litafanikiwa.
Amen.
Amen.
Eh?
Amen.
Gladys. Itafanya nini?
Itafanikiwa.
Eh?
Itafanikiwa.
Lolote alifanya?
Alifanyalo litafanikiwa.
Amesema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri ya walio haki na wasio haki, wala kusimama katika njia ya wenye dhambi, wala kuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake itafakari mchana usiku.
Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya kijito cha maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo walivyo wasio haki, hao ni kama makapi yapeperushayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anajua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea machoni pa Bwana.
Itapotea. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
That is the tumaini tulio siku ya leo. Haleluya.
Amen.
Hata njia yako haitapotea mbele ya Bwana.
Amen.
Iko wazi daima na milele, na lolote walifanyalo litafanikiwa.
Na milele.
Sasa kuanzia saa hii tukiomba, lolote ulikuwa ukifanya ama ulikuwa unatarajia kufanya katika moyo wako, Bwana akaifanikisha.
Yes. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ukapata kulipokea likapata kuwa ni yako.
Amen.
Ikae katika mikono yako.
Amen.
Tangu sasa mpaka mwisho wa dahari.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Na useme amen. Na ukapate kuwa na matunda.
Amen.
Matunda, fruits.
Yes.
Daniel, ukapate kuwa na matunda.
Amen.
Matunda.
Amen.
Na ni matunda ya kudumu milele na milele.
Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asifiwe na tena.
Bwana Yesu asifiwe na Amen.
Na useme amen. So nitafika mahali pale, Mungu wa mbinguni akawabariki na akapate kuwatenda mema, akapate kuwalinda na akapate kuwajalia neema yake
Amen.
Ndio.
kuanzia sasa mpaka mwisho wa dahari.
Amen.
Lolote.